Meida, shughuli imekamilika hapa, mnamrarua Mtibwa Sugar bila huruma, magoli bora na mazuri kabisa. Nini ambacho leo kilikuwa na upekee kiasi cha kwamba muicharange charange vile Mtibwa?
Unajua ni kwamba wanayanga ni watu ambao wanataka vikubwa zaidi. Wakishapata magoli matano hawaridhiki, wanataka zaidi. Ndio maana kwambia kocha Gamondi maybe huenda plan B hana, ni mbali kwamba afanye rotation ifanyika leo. Nadhani mmeona Skudu Makudubela.
Ayo.
Skudu Makudubela. Vulindela.
Kazi hiyo.
Vulindela. Imeimbwa leo hapo. Kushukuru sana Skudu Makudubela kapiga leo hii kwenye mshono. Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, walikuwa wanaongea sana. Kimya sana kesho, magazeti ya kesho, Skudu kaamka tena.
Bwana, nanyi mmepata penalty kama wenzenu jana.
Haikuwa kama ya jana. Leo ilikuwa ni clear penalty.
Hiyo kama jana.
Haikuwa kama ya jana. Leo ni clear penalty. Kwa ya jana penalty, lakini leo hii ilikuwa ni clear penalty.
Ya jana haikuwa penalty manake.
Kwa niseme tu kwamba this is football. We enjoying, lakini jana ilikuwa ni just a joke. Yaani kama vile unaangalia comedy ili mradi kwamba tuiishe, ufurahi uangalie mpira, lakini mpira ulikuwa ni leo. Au ni kama vile leo hii unaenda kwenye sendi ufafarusi ndio leo hii.
Jana ilikuwa send off, harusi ni leo.
Leo hii.
Bwana, sasa mnaelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Medeama ambao ni kufa ama kupona kwenye makundi. Kwa show uliona leo, una matumaini gani kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa kimataifa?
Ni kwamba za ndani zaidi siwezi nikakwambia kwa sababu nipo kwenye kamati ya ufundi. Kwa ni kwamba wananchi tunawaomba Jumatano mje kwa wingi, inshallah pana majali wa Medeama anakufa hizi Naomba nitafute baada ya mechi.
Tatu. Bwana, kapumzike. Kapumzike.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.